TV ambazo ziko hapa kambini Nyarugusu
Mm.
wanafanya upendeleo kuliko kuchukua watu wengine ambao wana vipaji vyao, wanaegemea sana kwa upande wa ndugu.
Mhm. Mm.
Sijui kama wewe unaweza ukasemaje hapo, yani kama wewe hapo, wewe si ni yani haukosi wa ndugu, utakuta pale kuchukua mtu mwingine ambaye tu ana kipaji chake, wewe unaegemea tu kwa upande wa ndugu.
Mm. Ndio. Mm. Ndugu.
Labda unaweza ukawaelewesha watu hapa, watazamaji. Ndugu mtazamaji wa Rojo Brand TV, kwa majina anaitwa Rojo Rojo Mojizo Msumari wa Moto Company Limited. Ya, tukiwa na mtu mkubwa hapa, labda anaweza kujitambulisha yeye mwenyewe mkamsikia majina yake kamili. Ya.
Ya, mi kwa majina naitwaga MS Mwaga Sombe, Wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananiitaga Maria Sombe
Asante sana.
tokea Alexander TV.
Ya, labda unaweza ukatuambia vizuri, naona umejitaita majina mengi mengi hapo, mara sijui Maumura sasa, mara Mama Gasombe, mara Warundi wanaita nini.
Mhm. Yeah.
Labda ungetuambia vizuri, ungetuelewesha kwa nini unajiita yote majina.
Nafikiri ukisikia MS Mwaga Sombe, Wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Hiyo ina maana yani jina langu mimi ni Mwaga Sombe, na hapo kila kitu kinaenda tu ni Sombe Sombe Sombe, MS Mwaga Sombe, Wauni yani wale wauni wanao wananiita Mwaga Kisamvu, Kisamvu ni Sombe. Warundi wananiita Urasesi Murara, Urasesi Murara ni Sombe kwa Kirundi, na wenzetu wa Roma ni Katolika ndio wananiitaga Maria Sombe. Wasikita mwisho kuna Sombe tena kule.
Kuna Sombe.
Ya, ndio hivyo ndugu yangu,
Yaani Wakatoliki wanaita, yani Wakatoliki wanakuita sasa Maria Sombe.
Maria Sombe ya.
Asante sana. Yani majina mengi kabisa. Unajua watazamaji walikuwa wanajiuliza sana kwa sababu unajiita majina mengi.
Mm.
Utakuta kipindi unamwambia mtu unajitambulisha huko anabakiaga anajiuliza sana, huyu mtu kwa nini anajitaga yote majina?
Mm.
Utakuta anajiuliza sana.
Mm. Yeah.
Ya, hicho ni kizuri sana kwa sababu wameelewa.
Ndio.
Ya, wameelewa sana.
Ya.
Ya, labda unaweza ukatuambia umeoa,
Ya, mimi nina mke na watoto wawili.
una mke na watoto wawili.
Ya, ndio.
Asante sana.
Mm.
Ya ndugu mtazamaji, tukiwa na Mwaga Sombe amekuambia majina yake kama na hayo.
Mm.
Ya, ni kijana ambaye maarufu sana kutoka Alexandra TV. Labda unaweza ukatuambiaje? Sawa, kwa sababu nahisi Alexandra alikuwa kijana ambaye alikuwa anajituma sana kwenye TV yake inaitwa Alexandra TV.
Mhm. Mm. Ndio.
Kipindi hicho toka ilikuwa kama mwaka gani ile, akatoka akaenda wapi?
Mm.
Canada.
Mm.
Sasa hivi aliyebaki sana huku kwenye Alexandra TV ni wewe, na unapiga kazi vizuri.
Ndio. Ya.
So unaweza ukatuambiaje hapo mpaka hadi ufikifike kwenye Alexandra TV akakuchukua mpaka hadi uje kutumika kwenye kampuni yake, ilikuwa kuwaje kwanza? Labda unaweza ukatuambia vizuri.
Ya, asante sana. Ya, nafikiri historia kifupi ya Mwaga Sombe mpaka afike Alexander TV. Ya, watu wengi wanajiulizaga labda maswali mpaka Mwaga Sombe afike Alexander TV ilikuweje, mambo kama na hayo. Ya, kifupi ni kusema kuwa Alexander kama Alexander alikuwa anafanya kazi pale Villa TV, kwenye TV ya Villa TV pale ndio alikuwa amefanya kazi. Kwa ikafika kipindi chake cha yeye kuondoka, akatoka pale Villa TV. Kwa tulikaga chini, kwa maana mimi sikumkutaga Alexander anafanya kazi. Yes, ndio story. Mtu anaweza kufikiri labda alianzaga kazi mwenyewe, bali tukakaa sasa chini, kisha kutoka Villa tukakaa chini, tufanye nini sasa? Hamna, sisi tufungue TV. Na tukafungua TV, tukakuja kuona kila kitu kinaendaga na brand. Tayari kuna ni tayari Alexander kule alifanya vizuri kule Villa TV. Kwa itapendeza sana tena brand ya Alexander TV itwe Alexander. Tayari viongozi walikuwa waisha kuwepo kule. Kwa tukawaambia kila kitu kikakuwa vizuri, tukaseti jina ikawekwa Alexander, na mpaka sasa hivi mambo yanaenda.
Mpaka hadi sasa hivi nahisi inaenda kazi inaenda vizuri.
Yani kabisa.
Ya, kutokana na kazi yako ambayo unaitumika kwenye Alexandra TV, watu wenyewe wanakukubali sana na umeshakuwa maarufu sana hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Mm. Asante sana.
Ya, watu wanajiuliza kipindi Alexandra alikuwepo hapa alikuwa anapiga kazi kweli kweli, na viondoka kazi imebaki tu iko vizuri.
Mm. Mm.
Ya, hicho ni yani hicho ni kitu kizuri sana.
Mm.
Ya, labda unaweza kutuambia changamoto ambazo unazipitia kwenye Alexandra TV.
Ya, unajua kwenye kazi hakukosagi changamoto.
Na kisha Alexander kwenda, watu wanasemaga kuwa TV Alexander TV imekwisha.
Imekwisha.
Ya, lakini Waswahili wanasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka. Ya. Yaani wewe ukiwa na mtoto wako tayari, hata wewe ukienda sehemu, hata ukifariki moja kwa moja atabaki anapambana. Na ndio maana tunasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa Alexander alienda kwa sababu aliacha sisi tupo. Vile vile tu TV ipo kama kawaida. Na tunapambana na tunazidi kupambana. Na Alexander TV itafika mbali zaidi na zaidi, tunazidi kusukuma gurudumu yani. Ya.
Ya, ndugu mtazamaji, tuko na Mwaga Sombe kutoka Alexandra TV, anakupatia historia imekuwa kuwaje mpaka hadi yupo kwenye Alexandra TV na sasa hivi kazi inaenda vizuri bila changamoto yoyote, japokuwa haukosagi changamoto kwenye kazi, lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo anazipitia kwenye kazi yake.
Ya.
Ya, sasa hivi umetuambia Alexandra aliendaga Canada, mnapiga kazi. Ya, na sasa hivi umetuambia hapo kuna changamoto ambazo watu walikuwa wanasema ndugu yangu ataweza kazi pale kwenye Alexandra kweli? Ya, na hizo kazi unazipiga ziko zinaenda sawa.
Ya.
Ya. Sasa unaweza ukatuambia siku hizi hakuna upokeaji wa watu kwenye Alexandra TV, au unaweza ukawaambiaje wanajamii wa hapa kwetu kambini Nyarugusu
Ya upokeaji kama vile yani kwa yule ambaye anahitaji kazi pale Alexander.
anahitaji kazi kwenye Alexandra TV?
Ya kwa sasa hivi kidogo imebana, kwa maana sisi tukihitaji mtangazaji au tukihitaji shooter waga tunawekaga status, lakini pia tunapiga kipindi. Hicho kipindi tunazungumzia masuala ya kusema kuwa tunahitaji watu kwenye Alexander TV. Ya, hiyo ni moja. Lakini pia sisi tuna asili ya kuwa tuna watu inbox ambao wanakutanaga wanafanya kazi tu kimya kimya hapo, wanatengenezwa, akiingia yani tu ni presenter ambaye amekamilika kabisa. Ya.
Sasa ina maana kuna kazi ambazo unazifanya, yani mnaongea na mtu inbox ya vitu kama na hivyo, lakini ni kizuri kwa sababu mnaweka matangazo au mnaweka matangazo huko inbox, mshachukua watu tayari.
Ya. Ya. Hamna. Yaani kuna mmoja anakuja kutusumbua hapa, nahitaji kazi, nahitaji kazi. Sasa unakuja kuangalia dada anaweza, kwa maana kitu cha kwanza ambacho kinaangaliwa mtu yaga ni bidii.
Yes.
Kisha ndio unaangalia ndani yake, je, ana kipaji? Kwa anaonyesha siasa za kazi tu ni hivi, fanya hivi, fanya hivi, kazi na gani hivi tu, kujituma hivi basi. Na ikifika kipindi tunatangaza tunahitaji watangazaji, yule mmoja ambaye alikuwa anakutana tunamfunza kazi, anabandikwa pale, na wale wengine ambao watakuja ambao wanahitaji kazi wanakuja tunawaweka, ila wenyewe ambao watakuja kidogo wanapitia kwanza kwenye elimu, tunawafunza kidogo. Kwa maana kuna manager wetu wawili, mmoja anakuwa anaitwa The Future na mwingine anaitwa Alexander.
Ndio.
Alexander sio manager.
Yes.
Yeah. Kwa ni watu ambao walisomea kidogo utangazaji. Kwa hiyo sisi wote hapa ni sijaiga mtu yoyote yule.
Yes.
Na hakuna mtu ambaye anakaa vile vipindi vya show show vile, ni ngumu sana, lakini nawaambiaga kuwa katika maisha ushirikiano ni kitu kizuri. Kwa hiyo ambaye atajisogeza kwangu na mimi nitamwambia hapa tunaga ni hivi hivi vitu, ni kujiingiza kwenye mood hivi na mambo yanaenda.
Asante sana.
Basi ya.
Ya, na ndugu mtazamaji wa Rojo Brand TV, tukiwa na Mwaga Sombe, labda neno la kwenda kumalizia kwenye TV baadhi ambazo ziko hapa kutoka kambini Nyarugusu.
Ya labda niongee kidogo na ma TV. TV zote za hapa kwetu nazikubali sana, nazipenda sana. Kwa kuanzia TV zote za hapa, nikisikia tu fununu kumekuja TV, cha kwanza nataka kwa kusubscribe, kwa sababu niwe napata update zao, niwe nawafuatilia, niseme kweli kweli hawa wanakuja vizuri. Na ni vile sisi hatuna ushirikiano, sisi kama TV tunaishi kama vita vita, lakini tungekuwa tunaishi vizuri, labda ingetusaidia sana kuwa tunaonyeshana 1 2 3, ukipita hapo utatoboa, ukifanya hivi utaenda vizuri, lakini ile kufika labda ungali mchanga ushapanda bega hivi sasa, ile kidogo inazingua, unaona. Na wanasemaga kuwa wewe ukiwa mtoto mdogo unatakiwa ujiunge na wale makongwe, sio vijana, natakiwa najiunge na wale wazee, ile mbembe tende umuungana wazee, utajua vitu vingi sana. Kwa tuache kujikuta jamani, kwa maana sisi tunajisikiaga Alexander TV, tunajisikiaga kuwa tuna uwezo wa kuweka mahosti chini na tunaongoza, tufanye hiki tufanye hiki, tutatoboa zaidi.
Yes.
Lakini ile ni Mwaga Sombe huyo, ni Alexander huyo, ni fulani huyo, kwa ni vitu ambavyo vinaturudisha nyuma. Lakini tambua hivi, Bila mwingine hauwezi ukajua. Kwa tuwe tunajishusha, kama ni Mwaga Sombe anajishusha kwa mwingine ili apate kujua zaidi. Ila nawapenda sana TV za hapa kwetu, naipenda Alexander TV, napenda TV zote za hapa. Na napenda maendeleo yetu kuanzia sisi pamoja na wasanii wetu. Ya. Nafikiri kwa upande wa TV naweza nikasema hicho tu.
Asante sana ndugu. Ya. Nahisi nimesikia kitu ambacho kimetoka kwa Mwaga Sombe.
Ya.
Ya, tuko naye hapa kwenye Rojo Brand TV. Ya, amezungumzia ya kwamba TV nyingi hapa zinakuwa na ule msongamano, utakuta kutetana tetana, vitu kama na hivyo, tunatakiwa kupendana. Ya. Yeyote ambaye amesikia kitu ambacho kimetoka kwa Mwaga Sombe, basi inatakiwa ikuwe funzo kwake. Zidi kusubscribe Alexandra TV, Rojo Brand TV. Kwa ushirikiano wenu mtapata vitu vikubwa vikubwa hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Ya.
Hii ni Rojo Brand TV.
Rojo.
Asanteni sana.
Ya.